Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mimi ni mbunge wa jimbo la Konde Pemba, naitwa Mohamed Said Issa. Kwa kweli leo kutokana na hili swala ambalo limefanyika la Mheshimiwa Rais kubadilisha baraza la mawaziri, nimeona ni jambo jema sana kuliko yote ambayo yamefanyika, kwa sababu hili limebadilika kweli. Kuna watu ambao walikuwa hawamo kwenye baraza la mawaziri wameingia, na kuna watu ambao walikuwa kwenye nafasi ambazo wameshajimilikisha, wameondoka kwenye nafasi zile. Kwa hiyo hili nahisi litaleta mabadiliko chanya kwa wananchi, na hasa hili suala ambalo kunaonekana kuna upungufu wa mafuta nchini. Sasa inaonekana Mheshimiwa Rais ameliona, lakini pia kumpeleka Mheshimiwa Mchengerwa kwenye ofisi ya Rais TAMISEMI, naamini sasa kwa anavyochapa kazi Mheshimiwa Mchengerwa, naamini sasa kule mwarobaini umepatikana, kwa sababu kulikuwa kuna malalamiko mengi, mara kumetoka waraka ambao haujulikani. Kwa hiyo nafikiri haya yote atashughulikia Mheshimiwa Mchengerwa. Na Mheshimiwa Doto Biteko pia nimeona amepewa nafasi ambayo anastahili kwa sababu ni mchapakazi sana. Kwa kweli kuingiza watu kama hawa, Mheshimiwa Kihenzile, Mheshimiwa Jerry Silaa, Mheshimiwa Judith Kapinga, naamini hawa hawakuwemo, watakwenda kuleta chachu ya mabadiliko. Lakini kwa yote mimi ni waase wale ambao wamepata nafasi wamsaidie Mheshimiwa Rais. Tuna nia ya kutoka hapa tulipo kwenda hatua nyingine zaidi ili kuondosha malalamiko ya wananchi, shida za wananchi. Mimi kwa kweli hapo ndio langu. Mimi kwa sababu ni mbunge wa chama cha upinzani, ningependa sana wamsaidie Mheshimiwa Rais, kwa sababu sisi si wapinzani wa kusema kwamba tupinge kila kitu. Sisi lengo letu ni kuisaidia serikali iliyopo madarakani ifanye maendeleo. Hakuna jambo jingine. Ikishindwa kuleta maendeleo, tuingie sisi tulete maendeleo. Asante mwandishi.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na Bima Pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.